Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, mimi nimefurahi sana kufika hapa kanisani siku ya leo. Imekuwa muda sijafika hapa kanisani. Jana jioni kabla sijaenda kulala, nilituma ujumbe ya WhatsApp kwa askofu na nikamweleza natamani sana kufika kanisani kesho. Ikawa hata nilikuwa niende mahali asubuhi, nilikuwa nimeamua sitaenda kule kwa shughuli ya tourism, nitakuja kanisani kwa sababu in my spirit I felt that I want to come to listen
Katika roho yangu nilihisi kwamba nahitaji kuja kusikiliza
to this man of God.
huyu mtu wa Mungu,
But
lakini
haikuwa hivyo. Alinijibu huyu askofu kama saa 5 hivi, na saa hizo nilikuwa nimeenda kwenye shughuli ya Ministry ya Tourism, nikachelewa, lakini nikasema liwe liwalo, kanisani JCC ni lazima. Nikafika hapa kama saa 5, akaniambia ibada imeisha. Salala. Lakini akanieleza, lakini kuna ibada ya familia ya saa 9:30, saa 10. Nikasema because in my heart
kwa sababu moyoni mwangu nilikuwa nimekusudia
I had purposed that I must come to JCC and listen.
kwamba ni lazima nije hapa JCC na nisikize.
Nikamweleza askofu nitaenda nimalize shughuli ambayo niko nayo, nionane na wageni nilikuwa nao, lakini saa 10 nitakuja. And I want to thank God that I came for this service.
Nataka nimshukuru Mungu kwamba nimekuja kwenye ibada hii.
Kwa sababu imekuwa ni muda sijakuja kumsikiza huyu baba wa imani akinena kwa taratibu na kwa ukweli juu ya taifa letu la Kenya na uongozi tulio nao. Nimefurahi sana. I have been truly blessed to sit here
Nimebarikiwa kweli kweli kuketi hapa
and listen.
na kusikiliza.
And I want to tell you, Bishop, as you have said,
Nataka nikwambie askofu, kama vile umesema,
God is healing our nation.
Mungu analiponya taifa letu.
God
Mungu
is healing our economy.
anaponya uchumi wetu.
And I will be here in Mombasa for the next 1 week.
Na nitakuwa hapa Mombasa kwa juma lote lijalo.
Kama ningesema pwani, nitakuwa pwani kwa muda wa wiki moja, kwa sababu ya shughuli ya maendeleo ya sehemu hii na kwa sababu Mungu kuna vile amepanga nchi hii iweze kuinuka. Asanteni sana waumini wa JCC, asanteni sana watu wa Mungu, asante sana Baba Askofu kwa kuomba kwa ajili ya taifa letu, uongozi wa taifa letu, vijana, kina mama, wazee wa taifa letu la Kenya. Na mimi ninaamini ya kwamba vile Mungu amepanga ndivyo itakavyokuwa. Nakubali na nadhibiti ama nadhibitisha ya kwamba ile Mungu amepanga binadamu hawezi kupangua. Kwa hivyo asante sana, zidi na kutuombea.
Wakati niliona nitakuwa hapa wiki moja, nakumbuka wakati mmoja askofu aliniambia ya kwamba Mombasa is the gate and JCC,
Mombasa ni lango na JCC,
that is where the gatekeepers are.
hapo ndipo walinda lango, walinzi wa lango walipo.
So nimepitia hapa where the gatekeepers are so
Mahali walinzi walipo,
that I can get your permission
ili niweze kupata ruhusa,
kuingia pwani, and I'm sure you're not just the gatekeepers for Mombasa, for Coast, for Kenya and for our region.
na nina hakika kwamba nyinyi si walinda lango la Mombasa, Pwani na eneo letu.
Asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.
Asanteni sana.
Wacha ni huyu gavana wa Mombasa, Abdulrahman Sharif, mpigeni makofi. Na niko na mbunge wetu wa Kisauni, huyu muungwana mbunge wetu hapa. Asanteni sana. Thank you.
Thank you so much.
Asante sana
Your Excellency, we love you.
Mstahiki Rais, tukupenda
And we love our country very much.
na tunaipenda nchi yetu sana.
This country is blessed.
Nchi hii imebarikiwa.
Amen.
Amina.
We're coming to the close of this service now.
Tunafikia tamati ya ibada hii sasa.
I remind you
Ninawakumbusha
that we are waking up tomorrow. We will be in our centers and in our branches at 4 for prayer.
kwamba tunaamka mapema kesho, tutakuwa kwenye vituo vyetu na matawi yetu saa 10 asubuhi kwa maombi.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
We are going home.
Tunaenda nyumbani.
I say we are going home.
Nasema tunaenda nyumbani.
Stretch your hands to heaven.
Nyosha mikono yako kuelekea mbinguni.
I cover everyone with the blood of Jesus.
Namfunika kila mmoja kwa damu ya Yesu.
I speak God's protection over your life.
Nanena ulinzi wa Mungu.